Kumbuka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa, haleluya. Panda ikilia nitaitwa. Mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa mie. Parapanda ikilia nitaitwa, nangojea parapanda iliye. Haleluya, nangojea, nangojea parapanda o. Nangojea parapanda ya Masia. Haleluya. Nangojea, nangojea parapanda o. Nangojea parapanda ya Bwana Yesu. Nangojea parapanda iliye. Iliye. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio, acha tushukuru Mungu.
Let's thank God.
Urakoze Mwami, urakoze Papa, urakoze kibirenge kizima. Reka nshime nkenguruke Mwami mwaka kanya umpagaritse ngaha imbere y'ishengero ryawe, kugira ngo Mwami ndababwire ibyo wantekereye, kugira ngo Mwami ndababwire ubutumwa wampaye, kugira ngo Mwami bubagirire neza kandi bububake. Bandanya kumpa inkomezi Mwami, nzitirira mu buryo bwose, kuko Satani ntashima yuko mpagaraye ngaha. Ariko Mwami ndagusabye wewe ari umbera Data inkinzo, ndetse n'ishengero ryose Mwami ndarikweretse, ubashe kubakingira, ubane nabo, Mpwemu Yera wawe ari wabakikuza hose. Bana natwe muri byose, intanguriro n'iherezo, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndio leo tunataka tujifunze
Uno munsi tugomba twige
kuhusu Mkristo.
ku vyerekeye umukristo,
Mkristo na majaribu.
ubukristo n'amageragezo.
Najua wengi huwa Wakristo huwa wanafikiri kwamba Mkristo wa kweli aweza kapatwa na majaribu.
Ndazi benshi muri twebwe muriyumvira yuko umukristo kenshi ntabwo ashobora kuba mu bigeragezo.
Ndiyo tulisikia habari ya Yesu jinsi alijaribiwa,
Twarumvise ku vyerekeye Yesu ingene yageragejwe,
na vile vile Mkristo anaweza kapitia kwenye majaribu.
ni nka kuya nyene umukristo ashoboye guca mu mageragezo.
Ila kwa kuwa ni mtakatifu,
Kubera ari umweranda,
Mungu anampenyeza katika jaribu hizo.
Imana iramukingira muri izo ngorane,
Ila ni lazima apitie kwenye majaribu.
ariko ni ngombwa ace mu mageragezo.
Amen. Na wasihi sana mpate kusikiliza vizuri
Amen. Ndabasaba mwumvirize neza
kusudi
kuvyerekeye
tupate muda wa kumaliza haraka.
kugira ngo turonke umwanya mwiza wo guheza hakiri kare.
Ndiyo, acha tusome katika kitabu cha Wakorinto
Reka dusome mu gitabo c'Abakorinto.
wa kwanza
Ndasaba uwari wese afise igitabo co mu Giswahili asome mu Abikorinto ba mbere.
10 mstari wa 12 hadi 15.
Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu alikuwapata nyinyi, isipokuwa lililo kawaida mjaribiwe kupita mwenzavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Amen.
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 Some mkirundi.
Haravuga ati: Nuko rero Rero uwiyumvira ko ahagaze niyiyubare ntagwe. Nta cabagerageje kitari c'umuntu yoshobora kwihanganira. Ariko Imana niyo kwizigirwa, ntizobakundira ko mugeragezwa n'ibiruta ivyo mushobora, ariko hamwe n'ikibagerageza izobacira icanzo kugira ngo mubone ingene mushobora kucihanganira.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba yeyote anayejifikiri kwamba
Amen. Ijambo ry'Imana riratubwira uko umuntu wese yiyumvira yuko
yeye ni mtakatifu,
yejejwe,
ila Biblia inatuambia awe angalisho asije akaanguka.
ijambo ry'Imana riratubwira yiyubare kugira ati ntashobore kugwa.
Awe angalisho asije akaanguka.
Yiyubare ntashobore ngo kugwa.
Awe angalisho asipatwe na majaribu hayo.
Yihangane kugira ati ntiyakire inuze ibigeragezo.
Kwa sababu majaribu yanapokupata unajua jinsi ya kujilinda hayo majaribu.
Kubera iyo ibigeragezo nyene bigufashe umenye kungene ushobora kubyirinda.
Ijapokuwa wewe ni mtakatifu, majaribu ni lazima ya kufikia kupata.
Nuko wewe uri umweranda, ibigeragezo ni lazima bigushikire.
Ila kwa sababu wewe ni mtakatifu, unajua jinsi ya kujilinda kwa matatizo haya.
Ariko kubera uri umweranda urashobora kwikinga muri ibyo bigeragezo kugira ntibigushikire.
Ila chini kunasema kwamba ijapokuwa hayo majaribu yote yatakupata,
Ariko hasi haravuga ati naho ibyo bigeragezo bizogushikira,
kwa sababu wewe ni mtakatifu, unayatenda yote ni mema kwa Mungu.
kubera wewe uri umweranda, ibyo ukora byose ni byiza ku Mana.
Popote atakayopitia hayo majaribu,
Ahantu hose amagerageza azoca,
na kuna nafasi Mungu atayatoa, kuna nafasi yoyote,
hari ahantu Imana izohacisha cyangwa izobicisha.
kwa sababu Mungu anasikiliza watakatifu.
Kubera Imana irumviriza aberanda,
Mungu anasikiliza wanaotubu
Imana irumviriza abantu bihana kandi kubaharira ibyaha byabo.
na kuwasamehe dhambi zao. Na ndio maana Mungu huwa anaangalia watakatifu wake
Nico gituma Imana rero yama yaravye aberanda biwe,
na kuangalia jinsi anaweza kawakinga.
kandi n'ukungene ashobora kubakingira.
Neno la Mungu linasema ujilinde nami nitakulinda.
Ijambo ry'Imana riravuga ati wirinde na jewe nzokurinda.
Inatakiwa na wewe pia upate kujilinda kwenye matatizo hayo,
Nawe birasaba yuko nawe ubwawe wirinda,
ili Mungu apate naye kukulinda.
kugira ati Imana nayo ironke ingene ishobora kugukinga.
Najua wengi huwa wanasema kwamba mimi ni Mkristo,
Ndazi benshi baravuga ati ngo jewe ndi umukristo,
hakuna shetani anaweza kunijaribu hata kidogo.
Satani ntabwo ashobora kungerageza.
Shetani hawezi kujaribu mpagani,
Satani ntabwo ashobora kugerageza
kwa sababu mpagani ni customer wake, ni mteja wake.
umubi, kubera umupagani cyangwa umunyabyaha ni umwe muri bo,
Yeye ni aweza kumzuru hata chochote.
wene ntabwo ashobora kumugerageza.
Ila wewe mtakatifu, kwa sababu unapopiga maombi na kushuka kwenye magoti na kuomba,
Mugabo wewe mweranda mukristo, kubera wama wicishije bugufi ukaja hasi mu gusenga,
unampiga vita shetani.
wama wamugwanije Satani.
Huko aliko anapata matatizo.
Hariya ari araronka amagerageza.
Na wale watakatifu wote
N'abajya beranda bose
shetani anawajua, shetani anawatambua.
Satani arabamenya, Satani arabamenya.
Popote ulipo, jua kwamba shetani anakufahamu.
Aho uri hose umenye neza yuko Satani akumenya.
Na ndio maana inatuambia kwamba
Nico gituma bitubwira yuko
mstari wa 12, angalia usianguke.
ku murongo wa 12 havuga ati urabe wiyubare ntugwe.
Wewe unayejua kwamba umesimama vizuri
Wewe umenya neza yuko uhagaze neza mu bikorwa by'Imana, ku kwizera,
kwenye kazi ya Mungu, kwenye kuamini, ujue uwe angalisho usianguke.
urabe neza ugira ati ntushobore, wiyubare ntugwe.
Anayekuangusha ni nani?
Ukugwisha nawe ninde?
Ni shetani.
Satani.
Shetani ndiyo anayekuangusha.
Satani niwe nakugwisha,
Atakuletea mambo maneno maneno, atakuletea mambo ya kutetana, atakuingiza kwenye usharati, atakuingiza kutokupendana na wengine,
nakuzanira amajambo, azokuzana amajambo yo kuvugana, azokwinjiza mu busambanyi, azokwinjiza mu Muko kudakunda abandi,
Hizo njia zote za mambo mabaya
izo nzira zose mbi za Satani.
ndo ukishaingia mwa hayo mambo ndo utakuwa umeshaanguka.
Umaze kwinjira muri ibyo niho uba wamaze kugwa.
Na neno la Mungu linatuambia angalieni msije mkaanguka.
Ijambo ry'Imana riratubwira ati wiyubare ntugwe.
Nyinyi mnayesema kama nyinyi ni watakatifu,
Mwebwe muvuga ati ko muraberanda,
angalieni msije mkaanguke.
murabe nimugwe.
Ila neno la Mungu linasema kwa sababu nyinyi watakatifu
Ariko ijambo ry'Imana riravuga ati kubera mwebwe muraberanda
na jinsi mnavyojishika kwa utakatifu wenu,
n'ukungene mwifata mu kugoroka kwanyu,
jueni kwamba Mungu yuko pamoja nanyi.
mumenye yuko Imana iri kumwe namwe.
Mungu atawapigania na nyinyi msikose kujipigania pia.
Imana izobagwanirira, namwege ntimubure kutigwanirira.
Ndio, Mungu awabariki sana, na tuendelee kuwa angalisho katika kazi tunazofanya
Imana ibahezagire cyane rwose. Reka rero tubandanye kugaba mu kuba nyine dukora n'amajambo tuvuga,
na maneno tunayoyaongea, vyovyote tunavyovifanya tuwe angalisho,
ibyo byose dukora byose twiyubare,
kwa sababu sisi ni Wakristo, sisi ni watoto wa Mungu.
kubera twebwe turi abakristo, twebwe turi abana b'Imana.
Acha tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza,
Reka dusome mu gitabo ca Petero wa mbere,
Petro wa kwanza 4 mstari wa 7 hadi 8.
Petero wa mbere igice ca 4 ku murongo wa 4 w'indwi gushika 8.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Amen.
Amen.
Ari ku muhero wa byose uri hafi, nuko nimuhugumbe mwirinde kugira ngo mubone uko mushishikara gusenga. Ikiruta byose mukovye mu gukundana, kuko urukundo rupfuka ibyaha byinshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Ndiyo neno nzuri sana.
Ijambo ryiza cyane rwose.
Eti mwisho unakaribia.
Umuhero uri hafi.
Mwisho unakaribia.
Umuhero uri hafi.
Kwa hiyo mzidi kupendana.
Kubw'ibyo mubandanye gukundana.
Mzidi kupendana.
Mubandanye gukundana.
Msiache kupendana, kwa sababu upendo ufuta mambo ya dhambi mengi.
Nimureke gukundana, kubera urukundo rufuka ibyaha byinshi.
Amen.
Amen.
Mnajua ukimpenda ndugu yako
Urazi iyo ukunze mugenzi wawe ntabwo ushobora kumukorera inabi.
huwezi ukamfanyia mabaya. Huwezi ukamfanyia mabaya hata kidogo, kwa sababu ni rafiki yako.
Ntabwo ushobora kumukorera inabi kubera ni umugenzi wawe.
Na ndio maana neno la Mungu linatuambia
Nico gituma ijambo ry'Imana ritubwira
eti mwisho ukaribu,
umuhero uri hafi.
ila mzidi kupendana
Rero mubandanye gukundana
ili msiingie kwenye majaribu, kwa sababu dhambi ni jaribu linalokupitia kufanya dhambi.
kugira ati ntimwinjire mu mageragezwa, kubera icyaha ni ikigeragezo ducamwo.
Na mambo yote tunayoyafanya
Ibyo byose dukora ni twebwe ku bwacu,
ni sisi kwa sisi, ni sisi binadamu kwa binadamu.
ni twebwe abantu ku bantu.
Hatufanye dhambi kutokana na watu wa mbinguni,
Ntabwo dukora icyaha ku bantu b'Imana cyangwa ku bantu bari mu ijuru.
ni watu sisi kwa sisi hapa.
Ni abantu nyene twebwe ubwacu turi ngaha nyene.
Unamtendea ndugu yako mambo mabaya,
Umukorera nabi mugenzawe, ngaho uba ukoze icyaha.
hapo umefanya dhambi. Ndio maana tuwe angalisho na kupendana, tuwe tupendane.
Nico gituma bidusaba ko dukundana, dukundane ba Kristo, ntitwinjire mu byaha,
Tupendane wa Kristo. Tusije tukaingia kwenye dhambi. Tusije tukaingia kwenye dhambi ya matetano.
ntitwinjire mu byaha byo kuvugana,
Tusije tukaingia kwenye dhambi ya Uchonganishi,
Ntitwinjire mu cyaha cyo guteranya,
kwa sababu Mkristo huwa ni Mkristo mtakatifu.
kubera umukristo ni umweranda, ntabwo ashobora gukora icyaha.
Hawezi akafanya mambo mabaya. Anapoingia kwenye mambo mabaya, sio Mkristo tena, ameshakosa hapo.
Iyo yinjiye mu cyaha ntabwo aba ari umukristo tena, aba yamaze gukora icyaha.
Mungu anapenyeza kidogo, anampita kidogo,
Imana iramurengana gatonya.
na akitubu hapo Mungu anakuwa pamoja naye tena.
Rero yiyubaye akihana, Imana ica imugarukana.
Ila Mungu hawezi akakuachilia hivyo hivyo,
Mugabo Imana ntabwo ishobora kukurekera uko nyene,
anakuwa pembeni yako na kuangalia, kukushauri kwa mambo yoyote.
aba hafi no kuguhanura mu bintu byose.
Najua wengi huwa wakubali mashauri,
Ndazi benshi ntabwo bakira ubuhanuzi.
na mashauri ndo ni jambo muhimu kwa binadamu.
Ubuhanuzi ni ikintu gikuru ku mwana w'umuntu.
Ukiangalia sisi wanadamu,
Iyo uravye abana b'abantu, twebwe abana b'abantu,
unapomshauri ndugu yako, hivi ni vibaya, usiende mwa hivi,
iyo uhanuye umuntu, iki n'iki n'iki, akuraba nabi, ntabwo ashobora no kukuvugisha.
anakuona vibaya, hata hawezi kukusemesha tena. Umemfanyia mema kwa kumshauri, kwa kumtoa kwenye shida,
Wamugiriye nabi kumukura mu byaha cyangwa mu kibi, rero imbere biba ari icyaha kininiya.
ila baadaye inakuwa ni kosa kubwa. Hakuona hata kukuona tena, hata kwako afika, hata kufika.
Kukuraba ntabwo ashobora kukuraba tena, no gushika mu rugo iwawe ntabwo ashobora gushika mu rugo.
Uchonganishi kwa nyinyi, kwa sisi wa Kristo.
Guteranya hagati yacu,
Yaani hayo ndio mambo yetu kabisa.
ayo ni ibyo ni byo bintu byacu.
Mkristo tuwe angalisho kwa maneno,
Bakristo, twiyubare ku majambo yacu,
kwa sababu dhambi tunazozifanya zote zinatokea kwenye mdomo yetu.
kubera ibyaha byose dukora byose biva mu kanwa kacu, byinshi biva muri twebwe cyangwa mu kanwa kacu,
Mengi yanatokea hapa, na macho huwa anaangalia vibaya.
kandi n'amaso araraba nabi.
Kwa hiyo tuwe angalisho wa Kristo,
Rero kubw'ibyo twiyubare,
tusije tukakosa mbingu.
ntitubure ijuru.
Neno la Mungu linasema tupendane.
Ijambo ry'Imana riravuga ati dukundane.
Hapa tukipendana sisi sote hapa,
Ngaha dukuranye, ngaha twese,
kazi ya Mungu itaendeka vizuri.
igikorwa cy'Imana kizogenda neza.
Amen.
Amen.
Tupendane, tupendane.
Dukundane, dukundane.
Ya maneno tuache.
Amajambo tureke.
Tupendane kwa viongozi wote.
Dukundane mu barongozi bose,
Sisi viongozi kwa viongozi tupendane.
abarongozi ku barongozi dukundane,
Wa vijana kwa vijana wapendane
ugwaruka kugwaruka rukundane, kandi mwubahe tena.
na kuheshimu tena. Ili neno la kuheshimu
Iri jambo ryo kubaha
na kukubali kushauriwa
no kwemera guhanurwa
ni jambo muhimu katika binadamu,
ni jambo ry'akamaro ku mwana w'umuntu, kubera
kwa sababu sisi binadamu huwa tunakosa muda ni muda,
twebwe abana b'abantu twama twakoranye inuze amakosa kila kanya kila kanya.
na ndio maana neno la Mungu linasema muda ni muda, uwe tunajitakasa,
Nico gituma ijambo ry'Imana ryama ryatubwiye kila mwanya kila mwanya twame twiyejeje,
kwa sababu yeye Mungu anajua kwamba binadamu wana mambo mengi.
kubera Imana iramenya. Nico gituma bisaba
Tuheshimie wanaotushauri,
tubahe abaduhanura,
zaidi zaidi vijana,
cyane cyane urwaruka,
kwa sababu wenyewe wanakuwa ni damu ya moto sana,
kubera urwaruka ruba rufise amaraso ashushe cyane gose,
wanaona mambo mengi kutuzidi sisi wazee.
rubona ibintu byinshi kuruta abatama.
Ila mjue kwamba sisi wazee tumepitia mengi,
Ariko mumenye twebwe abatama twaciye mu bintu byinshi, twaciye mu bintu byinshi, twarabonye ibintu byinshi.
tumepitia kwa mambo mengi, tumeyaona. Tunapowashauri tunajua kwamba mmefika mbali, mnaweza mkapata.
Iyo tubahanuye tuba tumaze kubona yuko muba mwashitse kure, ntabwo tugomba yuko mwinjira mu ngorane.
Hatupendi muingie kwenye matatizo. Kuna wengine wazazi wamepitia kwa mambo mengine,
Hari ababyeyi benshi baciye mu ngorane.
ila wanataka nyinyi watoto wao wasipitie kwa hayo mambo.
Rero kubw'ivyo bene barashaka yuko namwe abana banyu atago mushobora guca mu byo baciyemo ibibi.
Kwa hiyo ushauri ni mzuri,
Rero Ni vyiza,
Ushauri ni mzuri kwa wamama pia,
ubuhanuzi tena ku bavyeyi ni vyiza, ndetse no ku bapapa tena, kila muntu ari we wese.
ushauri ni mzuri kwa wababa pia, kwa binadamu yeyote. Na tukishakuwa na ushauri tutajua mambo ya kupendana.
Rero iyo tumaze kwakira guhanurwa, tuzomenya kungene nyene dushobora gukundana.
Zarau,
Agasuzuguro,
mambo ya udharau kwenye Mkristo, hayo sio mambo mazuri.
ibintu byo gusuzugurana mu bantu b'Imana si byiza.
Dunia imefika mwisho.
Isi igeze kw'iherezo.
Biblia inatuambia kwamba nchi kwa nchi vita itakuwa ni vita,
Ijambo ry'Imana riratubwira igihugu ku kindi hazoba hari ingorane,
familia kwa familia itakuwa ni matatizo,
imiryango ku yindi hazoba hari ingorane,
ndugu kwa ndugu itakuwa ni makorofiano.
abagenzi ku bagenzi hazoba hariho ubutumvikana.
Na hayo yote huwa tunayaona.
Ibyo byose kandi turabibona.
Kwa hiyo tuwe angalisho kama Wakristo,
Rero kubw'ibyo twiyubare nk'abakristo,
tuwe angalisho, tuwe watakatifu wa kweli.
twiyubare tube abagororotsi kabisa b'ukuri.
Acha niwasihi sana kama Wakristo,
Reka ndabinginge nk'abakristo,
tunapoongea tujue mambo ya kuongea,
iyo tuvuze tumenye icyo tuvuga,
kwa sababu Mkristo wa kweli ana akili amepewa na Mungu kujua haya mambo yanayoongea ni mazuri au ni mabaya.
kubera umukristo nyakuri yahawe ubwenge n'Imana bwo kumenya ikintu aba ariko aravuga yuko ari ciza.
Tusije tukaongea kwa wapagani mambo mabaya,
Nituvuge amajambo mabi ku bapagani, ku banyabyaha,
na tumeshaokoka.
kandi twararokotse.
Na tuwe angalisho kwa maneno,
Twiyubare ku majambo, twiyubare ku majambo.
tuwe angalisho kwa maneno. Yaani neno hili nalisimamia kwa sababu najua maana,
Yani iki kintu iri jambo ndarihagazeko kubera mfise impamvu kanaka,
kwa sababu neno la Mungu linasema tupendane, mambo mengine tuache,
kubera ijambo ry'Imana riratubwira dukundane, ibindi bintu tubireke,
kwa sababu huo upendo utafuta mambo mengi,
kubera urwo rukundo ruzofuka ibintu byinshi,
utafuta dhambi nyingi.
ruzofuta ibyaha byinshi.
Ukishampenda ndugu yako, na ikiwa umemfanyia mabaya,
Iyo ukunze mugenzi wawe, iyo woba wamukoreye ikibi, uzomusaba imbabazi, hanyuma icyo cyaha kizovaho.
utamwomba msamaha na hiyo dhambi itaondoka. Na wawasihi sana tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu mwisho ukaribu.
Rero ndabinginga cyane rwose dukundane ubwacu ku bwacu, kubera umuhero uri hafi, ntabwo tumenya umunsi n'isaha.
Hatujue siku na saa. Sisi kama Wakristo
Nkatwe bw'abakristo
tufike mwisho vizuri, tumalize vizuri
tugire iherezo ryiza, hama dukore igikorwa c'Imana neza,
na tufanye kazi ya Mungu vizuri, bila kusema sema kwa nini.
atabwo tubuze ati kubera iki,
Kwa sababu sisi ni Wakristo, tunajua siri ya Ukristo.
kubera tuge turi abakristo turamenya ibanga ry'ubukristo.
Ukishakuwa Mkristo unajua maana ya Mkristo.
Umaze kuba umukristo uramenya iby'ubukristo,
Na tuwe kielelezo
na tube icitegererezo ku bandi bantu.
kwa wengine watu. Na kesho mtu akija hapa kwenye kanisa yetu
Hanyuma n'uwundi muntu aje ngaha kw'ikanisa iwacu,
aone kwamba sisi ni Wakristo.
hanyuma abone yuko twebwe turi abakristo.
Na Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire.
Amen, amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa mtumishi wa Mungu,
Murakoze ku mukozi w'Imana
ametukumbusha neno ambalo ndani ya maisha yetu
yatwigishije jambo nziza mu bugingo bwacu
tunashindwa kulishikilia kwa makini.
tudahora dukurikiza mu bugingo bwacu uko bikwiye.
Eti wewe ambaye unajifikiria kwamba umesimama,
Ngo wewe wibaza yuko uhagaze,
uangalie usije ukaanguka.
urabe neza ntuze kugwa.
Amen. Ndiyo maisha ya walokole.
Ayo niyo maisha y'abakizwa.
Walokole wanapookoka
Abakizwa iyo bakiye agakiza
wanafikiria kwamba wanamaliza yote, alafu baadaye wanapigwa na mshtuko,
bibaza yuko bahejeje byose, ariko ku Mwisho bakaronka ingwa
Fulani tuliyemjua,
naka twamenya, naka twahora
fulani tuliyemwona, ni ajabu kusikia ameanguka.
birago ni umubabaro kumva yaguye.
Utaanguka kama ukushikilia neno hili kwa makini, utaanguka.
Uzogwa nimba utafashe ijambo ry'Imana neza uzogwa.
Anasema wewe ambaye unasimama, wewe ambaye umeokoka,
Avuga wowe uhagaze, wewe wakiye agakiza,
fanya angalisho, usije ukajikuta kesho unarudi tena katika dunia.
ugabe ntuzokwisanga ejo wasubiye mu vy'isi.
Amen.
Amen.
Wewe ambaye uliacha ulevi,
Wewe wahevye ukuborerwa,
wewe ambaye uliacha yote ya shetani, fanya angalisho, usijikute tena unarudi huko.
wewe wahevye byose vya shetani, ugabe ntuzokwisanga wabisubiyemo.
Amen, amen. Ndio sababu Mungu alipofanya vita na shetani
Nico gituma Imana igihe yagwana na shetani
akamtupa duniani, akasema ole kwako dunia.
aramuta mw'isi, aravuga nubu
Maana alijua maisha ya mwanadamu yanakuwa maisha ya ole, maana adui yuko pale ili amjaribu kwa kila wakati na kila nyakati.
kuko yamenye ubugingo bw'umwana yabaye ubugingo, kuko shetani ari kugira mugerageze kukira kintu cyose n'umwanya wari wo wose.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Mungu akamuumba Adamu kwa mpango mzuri,
Imana icreating Adamu ku
lakini kwa sababu adui yuko pale kukujaribu, shetani alimjaribu Adamu.
ariko kubera shetani ari hajya kugerageza, shetani yaragerageje Adamu.
Amen.
Amen.
Alipomjaribu Adamu alitoka kwenye mapenzi ya Mungu.
Amugerageje Adamu ava mu bugombe bw'Imana.
Sisi ambao tumetoka katika dunia, ambao tuko kwenye mapenzi ya Mungu, tufanye angalisho, shetani asiturudishe tena kwenye dunia.
Twe turi mw'isi, twe turi mu bugombe bw'Imana, tugabe shetani ntadusubize inyuma.
Amena.
Amen.
Sasa mtu anaweza kujiswali, ninawezaje kujaribiwa?
Umuntu ashobora kwibaza, ushobora kugeragezwa gute?
Na ni nani anaweza kunijaribu?
Kandi ninde ashobora kungerageza?
Anayeweza kujaribu wa kwanza
Ushobora kugerageza uwa mbere ni umubiri wawe wenyine, ni mpwemu yawe wenyine,
ni mwili wako mwenyewe, ni roho yako mwenyewe. Huyu ndiye anaweza kujaribu wa kwanza.
niwe ashobora kuba umugeragezo wa mbere.
Amen.
Amen.
Anayeweza kujaribu wa pili
Ushobora kugerageza uwa kabiri ni umugenzi wawe, umugenzi wawe.
ni ndugu yako, ni rafiki yako. Amen.
Amen.
Anayeweza kujaribu wa tatu ni shetani.
Ushobora kugerageza uwa gatatu ni shetani.
Sasa huyu shetani anampitia nani?
Mbe shetani aca kuri nde?
Halo?
Halo.
Unajua katika zile amri 10 za Mungu, Mungu amezigawa mara pili.
Urazi muri ya magomero 10 ya Imana yazikase kabiri.
Amen.
Amen.
Amezigawa tumpende Mungu na amezigawa tumpende jirani ama tumpende ndugu.
Yarazikase avuga dukunde Imana, avuga kandi dukunde umubanyi wacu cyangwa umugenzi wacu.
Sasa na ni vile vile kadiri jinsi tunampenda Mungu, ndivyo vile vile kuna yule ambaye anamuasi Mungu,
So ni uko dukunda Imana niyo hariho n'uwundi yanka Imana cyangwa ababaza Imana, kandi uyo ni shetani.
na huyo ndiye shetani. Sasa Mungu na shetani wote wanapitia mwanadamu.
So Imana na shetani bose baca mu mwana w'umuntu.
Kumbe katika maisha tunayoyaishi lazima tufanye angalisho katika kusema kwetu, katika kutembea na rafiki zetu, katika kulala na rafiki zetu, katika kufanya kazi na rafiki zetu.
So mu bugingo bwose tubamo dukeneye kugaba mu kuvuga kwacu, mu gutembera kwacu n'abagenzi, mu kuryama n'abagenzi, gukorana n'abagenzi, mu bugingo bwose nk'abana b'abantu dukeneye kugaba.
Maisha yote kama wanadamu lazima tuwe makini. Amen, amen.
Amen.
Kwa kila saa jaribu linaweza likainuka.
Kila saha igeragezwa rashobora,
Na wengine wanasema fulani ambaye nilikula naye pamoja, nilitembea kwa pamoja, nilifanya siri kwa pamoja, sikuwa najua kama anaweza kunitendea hivi.
abandi bakavuga naka uwo ndahora nsangira nawe, twahora tugenda hamwe, twahora dukorana ibintu byose bimwe, sinari ko ashobora kunkorera ibi.
Halo?
Alo,
Huyo huyo. Huyo huyo nampenda huyo.
uyo nyene ukunda, uyo mugenzi wawe niwe shetani ashobora gucamo akaba igeragezwa kuri wewe.
Huyo huyo rafiki yako huyo ndio shetani anaweza kumpitia na akawa jaribu kwako. Amen.
Amen.
Kumbe maisha yetu lazima tuyachunguze.
Kuri ibyo ubugingo bwacu tubanaye tuburaba neza.
Nimetaka niongea kwa machache tu,
Ndagomba mvuge mu majambo makenya,
lakini mhubiri amezungumza mengi.
ariko muvuga butumwa yavuze byinshi.
Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie tuwe na upendo kamilifu, maana kinyume cha upendo inakuwa ni uasi.
So tusabe Imana tubane urukundo rw'ukuri, kuko inyuma y'urukundo haba Kwicana.
Na mtu anapokuwa muasi haji tena kwa kufanya mambo mazuri,
Iyo umuntu ari mubi ntazi gukora ibyiza,
lakini anakuja kwa kuharibu.
ariko aza kwica.
Ndiyo sababu shetani tunamuita ni muharibifu, maana ndani mwake hamuna tena upendo, anatamani uangamie.
Nicyo gituma twica shetani umwicanyi, kuko muri we nta rukundo ruri muri we, agomba yuko upfa gusa.
Ndiyo sababu anainua majaribu.
Nicyo gituma duza amageragezwa.
Amen.
Amen.
Na tunaweza kumshinda kwa njia gani?
Mbe dushobora kumunesha mu nzira,
Tunamshinda katika njia ya kusikia neno la Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu, kuwa wavumilivu.
dushobora kumunesha mu nzira yo kumva amajambo y'Imana, gukora ibi, kuba abantu bihangana, aho turashobora kunesha shetani.
Hapo tutamshinda shetani. Amen.
Amen.
Unajua tunapookoka
Urazi iyo twakiye agakiza,
ndio shetani naye anainuka sasa kutujaribu.
aho niho shetani aduga kugira kugerageze.
Uliyemuita baba, uliyemuita mama, si ajabu anaweza kukataa.
Wewe wita papa, wewe wita mama, ni arashobora kukwa.
Tuliwaona watoto waliokoka familia wapagani, lakini anapigwa marufuku asiingie katika familia, maana ameokoka.
Twabonye abana bakiye agakiza bavuye mu bapagani, ariko kandi agakubitwa akabwirwa ntasubire mu ifamilia kubera yakiye agakiza.
Hata mpaka anaanza kujiswali, kwa nini nimeokoka?
Arashobora kwibaza kubera iki nakiye agakiza,
Ninakuwa sasa jaribu kwa watu, watu hawanipendi tena, maisha yanaathirika.
mbaye igeragezwa ku bantu, abantu ntibakikunda, amaisha yabaye nabi.
Jua kwamba unapookoka majaribu nayo yanainuka.
Umenye yuko iyo wakiye agakiza amageragezo yarinjira.
Amen.
Amen.
Ndio sababu nimesema jana, Yesu alipozaliwa aliishi katika mji na akafanya miaka mingi, hakuweza kujaribiwa, na alikuwa Mungu lakini hakujaribiwa.
Nicho gituma navuze yesterday, Yesu igihe Yesu yavuka yabaye mu muji, aba imyaka myinshi ata amageragezo araru, kandi yari Imana, ariko nta mageragezo yarose.
Lakini alipofikia umri wa kufanya kazi ya Baba, neno la Mungu linasema Roho alimuongoza jangwani, na alipoingia jangwani Yesu akaanza kujaribiwa.
Ariko ageze mu mwanya wo gukora ibikorwa by'Imana, ijambo ry'Imana ritubwira Mpwemu Yera yamutwaye yinjiye muri Yesu atangura kugeragezwa.
Amen.
Amen.
Tunapookoka kweli kweli,
Iyo twakiye agakiza ku by'ukuri ni ngombwa duce mu magerageza.
lazima tuyapitie majaribu. Lakini neno la faraja linakuja pale pale kwenye Wakorinto.
Ariko ijambo ry'Imana mu Bakorinto, Pawulo aravuga ngo
Paulo anasema Bwana hatakubali
Imana izoyemera
majaribu yapite kiasi.
amageragezwa ya
Ikiwa mtabaki kwenye haki, Mungu atasimama ili wapiganie na majaribu.
niwaguma mu kuri, Imana izohagarara akugwanire mu mageragezo yose.
Amen, amen.
Amen.
Soma vizuri kwenye ule mstari wa 13 pale, utasikia jinsi Paulo anasema.
Soma hajya muri Korinto 13 uraba uzobona ukuntu Pawulo avuga.
Amen.
Amen.
Tukisimama na Mungu, tukifanya mapenzi ya Mungu, Mungu hatakubali tujaribiwe.
Nitwahagarara n'Imana, nitwakora ivy'Imana ikunda, Imana ntizoyemera tugerageze.
Lazima Mungu atasimama kama vile Mungu, atasimama kama vile mtetezi, atasimama kama vile jemadari, naye atatupigania.
Imana izohagarara nk'Imana, izohagarara nk'umurwanyi, izohagarara nka jenera, nawe azotugwanirira.
Amen.
Amen.
Tusimame na Mungu, tutafute uso wa Mungu, tumpende Mungu, tupende ndugu zetu, tupende maadui wetu, na hapo tutashinda majaribu.
Duhagarare n'Imana, turondere ubwiza bw'Imana, dukunde Imana, dukunde bagenzi bacu, dukunde n'abatwanga abansi bacu, aho tuzonesha amageragezo. Amen.
Amen. Kama unampenda Yesu basi pepea kidogo.
Nimukunda Yesu
Amen, amen. Sikusikie, sema amen kubwa.
sindakumva, vuga amen nini.
Amen. Biraryoshe?
Birage iyo.
Biraryoshe? Ego, biraryoshe.
Asianguke. Mungu, tunaomba utuwezeshe, watoto wako tuko mbele zako. Dunia ina vita vikali, lakini hatuwezi bila kuwezeshwa na wewe. Wezesha baba, wezesha mama, wezesha kijana, wezesha dada, mdogo kwa mkubwa, utuwezeshe sisi wote, wezesha hata watumishi wako. Asante Mungu wetu mtakatifu, kwa kuwa utatuwezesha. Umesema tuombe chochote tutakacho, nawe utatutendea. Tunaomba kumaliza vizuri siku ile utakapo kuja kuchukua kanisa, nasi Baba tukakulaki. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Mchungaji Innocent ataenda na bariki watoto wa Mungu.
Turapasa Innocent ahezagire abana b'Imana.
Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh, haleluya, amen, amen. Haleluya. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Oh, Mungu yu mwema. Amen. Haleluya, amen. Barikiwa.
Tunakushukuru Mungu kwa wema wako.
Tunasema tena asante. Umeanza pamoja nasi mwanzo wa ibada hii, umeendelea pamoja nasi, umezungumza na taifa lako Bwana. Tunasema Mungu upewe sifa. Asante tena kwa neno la kutufariji siku ya leo, maana ni kweli muda huu wa nyakati za mwisho tunaoishi, majaribu ni mengi. Pasipo wewe kutuwezesha na kukutegemeza, ni nani yule atakayesimama katika nyakati hizi? Ndio maana Bwana tumeendelea kuomba kila itwao leo uonekane msaada kwetu. Bwana utusaidie, Bwana utuwezeshe ili tuweze kuyastahimili majaribu yote yatakayosimama mbele zetu. Asante maana uko pamoja nasi, hakika kamwe hautatupungukia na wala kamwe hautatuacha. Tazama, tunafika mwisho wa ibada hii. Bwana, tunakualika tena uonekane katika programu zote ambazo zinaenda fuata hapa nyuma. Tunakualika tena uonekane kututangulia tunaporudi manyumbani kwetu, kama vile maneno yako inasema katika Zaburi ya kwamba sitawapungukia na wala kamwe sitawacha. Tazama, sitakubali hata mguu wenyu uhamishwe. Nayelinda Israeli usiku kama mchana sitalala. Jua halitawapiga mchana na wala mwezi haitawapiga usiku. Nitawabariki mnapotoka na nitawabariki mnapoingia. Sawa sawa na neno lako, ninazitangaza baraka hizi kwa taifa lako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tunapokutana tena Jumapili na katika programu za wiki, tutaendelea kulisifu na kulibariki jina lako. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kuanzia sasa na hata milele, na zote tuseme amen.
Amen.